Inawezekana nyumbani kwako una microwave ama una toaster au zile electronics ambazo zinatumika kwa ajili ya matumizi ya jikoni, alafu unakuta kuna option pale ya defrost, umeandikiwa defrost. Defrost maana yake ni nini? Pale ambapo utakutana na microwave ina defrost ama toaster ina defrost. Ukichukua mkate ukiweka katika toaster, defrost inakuwaje? Ukichukua chakula ukiweka katika microwave, defrost inakuwaje? Basi naomba unisikilize, mimi naitwa Snashtz, lakini kabla sijakwambia naomba nikupe neno la leo, na hili ni neno ambalo linatoka katika movie ya John Wick, ambapo yule Winston ama manager wakati anapiga story na Eve alimwambia pale, alimwambia kwamba needing to know is what got us banished from the Garden of Eden. Maana yake ni kwamba kutaka kuyajua mambo ndo kitu ambacho kilisababisha tukafukuzwa kwenye bustani ya Eden. Ichukue hiyo leo kutokea kwangu.
I still need to know.
Needing to know is what got us banished from the Garden of Eden.
Mimi naitwa Snashtz, mtu pekee ambaye nakuambia kuhusu teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Sasa pale ambapo unakutana na neno defrost, defrost maana yake ni kwamba ukiwa unatumia hiyo device yako itakuwa inafanya kazi kwa asilimia 30 mpaka 50, haitofika 100. Kwa maana ya kwamba kama ni chakula ulikitoa katika friji cha baridi ukakiweka katika microwave, pale ambapo utachagua option ya kudefrost, basi defrost itafanya kazi ile microwave kwa asilimia 30 tu. Kile chakula kitatoka katika hali ya ubaridi na kitakuwa ni chakula ambacho hakina baridi, yani kimepoa, hakitokuwa na moto kabisa, kama ambavyo utaacha hiyo microwave ikafanya kazi kwa asilimia 100. Vile vile katika toaster pia, ukichukua mkate ukiweka katika toaster utachangamka tule mkate, lakini hautokuwa wa moto kabisa kama ambavyo utaiacha ifanye kazi kwa asilimia 100. Nadhani ulikuwa ufahamu hiyo, basi chukua hiyo leo kutokea kwangu. Mimi naitwa Snashtz, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema.